بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، وارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Ndugu zangu Waislamu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika namna ya kutimiza neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuridhia Uislamu kuufanya ndiyo dini ya haki. Tunaendelea kutabaru na kitabu chake kitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratul Maida. Katika darasa iliyopita tulisimama aya ya 48, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amemteremshia Qur'an iliyoambatana na haki. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani imeteremshwa juu yake. Wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, na tumeteremsha juu yako Muhammad Qur'ani iliyo ya kweli. Tuliona tafsiri ya Imam Ibn Kathir rahimahullah, neno alhaq maana yake ni al-adlu was-sidq. Qur'ani ndicho kitabu chenye uadilifu. Tuliona na tukatoa mifano katika darsa iliyopita. Abdullah ibn Ummi Maktum alipokuja mbele ya Mtume akiwa na masuala ya dini Quraish, Mtume alikunja sura, Qur'ani ikateremka ikasema abasa wa tawalla, na Mtume akawasomea masahaba. Lakini tukio lile lilomtokea na wake zake mpaka akaharamisha baadhi ya vyakula, ikateremka ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Hii yote ni kuonesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki, ni kitabu cha kweli. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu kinachothibitisha kuvithibitisha vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'an, Taurat, Injili, Zabur, vinathibitishwa na Qur'ani kwamba ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani ndiyo wa muhaiminan alayhi, Qur'ani ndiye msimamizi wa vitabu vyote vilivyopita. Muhaiminan kwa maana ya raqiban ala sairi alkutub, Qur'ani ndiye msimamizi wa vitabu vilivyopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahkum bainahum bima anzala Allah, toa hukumu kwa wana wa Israeli, toa hukumu kati ya Mayahudi na Manasara kwa kutumia kile alichokuteremshia Allah. Tulisema Qur'ani ndicho kitabu ambacho hukumu zake zinachukuliwa. Leo haichukuliwi Qur'ani kwenye Taurati wala Injili wala Zaburi. Wa in khalaftum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema endapo mtatofautiana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi wa rasul, lirejesheni ndani ya Qur'ani, lirejesheni katika sunna na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah azza wa jalla anasema wala tattabi' ahwaahum, usifuate matamanio ya Mayahudi na Manasara, amma jaaka min alhaqi, ukaacha kile kilichokujia katika haki. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, likullin ay likulli ummatin, kila umma, ja'alna minkum, tumejaalia miongoni mwenu shir'atan, sheria zake, wa minhaja, na utaratibu. Na minhaja ala wazni mif'ala, kwa maana ya ismu ala, chombo cha kuchukulia hizo sheria. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, laiti kama Allah azza wa jalla angelitaka wote angeliwafanyeni ni umma mmoja. Walakin liyabluwakum, isipokuwa Allah azza wa jalla amewatofautishieni sheria ili awajaribuni, fima atakum, katika kile alichowapa. Fastabiqul khairat, mnachotakiwa yakimbilieni mambo ya kheri. Fastabiqu alkhairat. Wanachuoni wa tafsiri wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu washindane katika mambo ya kheri, hakuwataka watu washindane katika mambo ya kidunia. Hakuna aya inayowataka watu washindane katika kufanya biashara wala washindane katika kulima, lakini katika mambo ya kidunia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakutaka watu watoe juhudi kubwa, wakimbilie, washindane katika kutafuta biashara, washindane.
Kwenye maisha, kwenye kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututaka watu tutoe juhudi zetu kwa 100%. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mambo ya kheri ameyapa kipaumbele, mambo yanayotutengenezea akhira yetu. Ikifika swala haraka wahi msikitini, ikisikiwa adhana ya Ijumaa acha shughuli zako, kimbilia katika kheri. Na ndio maana Allah anasema hapa, fastabiqul khairati, shindananeni na kimbilieni mambo ya kheri. Kila majlisi ya kheri wewe usikose, kila pahala ambapo pana thawabu Muislamu anatakiwa sehemu hiyo aikimbilie. Kwa nini? Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa sababu ila Allahi ni kwa Allah tu, marji'ukum jamia, ndiyo marejeo yenu nyote. Ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni habari kwa kile ambacho mlikuwa mnatofautiana nacho duniani hapo. Darasa iliyopita tulisimama aya hiyo. Leo tunaanza aya ya 49 ndani ya Suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anihkum bainahum bima anzala Allah. Muhammad, hukumu kati ya Mayahudi na Manasara na watu wako ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anihkum bainahum, natoa hukumu kati yao bima anzala Allah, alba'u ni ba'u isti'ana, kwa kutumia kile alichokiteremsha Allah. Hii ina maana hukumu zote zinatakiwa zitoke ndani ya Qur'an. Qur'ani ndicho kitabu kitumike kwa ajili ya kutolea hukumu. Usihukumu kwa Taurati na wala usihukumu kwa Injili wala usihukumu kwa Zaburi. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah. Haya anaambiwa Mtume, na tukumbuke kwamba Mtume pale Madina aliishi na Wayahudi. Kwa hiyo hukumu zote zinatolewa kwa mujibu wa Qur'an. Wa anihkum bainahum, natoa hukumu kati ya Mayahudi, kati ya Ahlul Kitab, bima anzala Allah, kwa kutumia kile alichokiteremsha Allah. Wala tattabi'i ahwaahum, na wala usifuate matamanio ya wana wa Israeli yaliyobandia. Ndio maana wala tattabi' ahwaahum. Kwa nini iliitwa ahwaahum? Kwa sababu Wayahudi Taurati waliipotosha, waliingiza maneno yao, wakaziondoa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitabu kama hiki ambacho kumeingizwa maneno na mambo yenye utashi wao hakiwezi kutumika kama sheria ya kutolea hukumu. Na hapa tunajifunza kwamba sheria zote zilizotengenezwa na wanadamu hazifai katika matumizi ya kuwahukumia watu, kwa sababu ndani yake kuna fikra na utashi wa wanadamu. Wala tattabi ahwaahum, na wala usifuate Qur'an, toa hukumu, uhkum baina ahli alkitab, toa hukumu kati ya wana Israeli, kwa maana ya wale waliopewa kitabu, kwa maana Mayahudi na Manasara, bihadha alqur'ani, kwa kuitumia hii Qur'an. Wala tattabi' ahwaahum saifa, na wala usifuate matamanio yao bandia ambayo hayana ukweli. Allah anasema wahdharhum, kuwa na tahadhari nao, chukua tahadhari. Wahdharhum, kuwa na tahadhari na ahlul kitab, an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allahu ilayka, wasije wakakufitinisha. Wahdharhum, na chukua tahadhari na ahlul kitab, an yaftinuka, wasije wakakufitinisha, an ba'dhi ma anzala Allahu ilaika, ukaacha sehemu ya yale aliyokuteremshia Allah juu yako. Ay ihdhar haulai al-a'daa, chukua tahadhari na hawa maadui, an yusrifuka an shari'ati llah, wasije wakakutoa na kuiacha sheria ya Allah azza wa jalla. Fa innahum kadhabatun kafaratun khawana au khawana, kwamba hawa Mayahudi ni kadhaba, waongo, kafara, makafiri, khawana, wenye kufanya sana khiana. Na Allah alimwambia mtume haya kwa sababu wao waliteremshiwa kitabu nyuma huko, Taurati wameisoma, Injili wameisoma. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kumwongopea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah azza wa jalla akamwambia mtume, wahdharuhum, chukua tahadhari, tahadhari nao ahlul kitab, an yaftinuka an ba'di ma anzala Allahu ilayk, wasije wakakufitinisha ukaacha baadhi ya yale aliyokuteremshia Allah. Fa in tawallaw, kama wataipuuza Qur'an, fa in tawallaw, kama wataipa nyongo Qur'ani wakawa hawana habari nayo, fa'lam annama yuridu Allah, basi wewe Muhammad elewa kwamba Allah anataka an yusibahum, awaadhibu hao bibadhi dhunubihim, kwa kupitia sehemu ya madhambi yao na makosa yao. Kwa maana fa in a'radu 'anil hukmi bima anzala Allah, endapo watapuuza na kuacha kuhukumiana kwa kile alichokiteremsha Allah, wa aradu ghairahu, na wakataka itumike sheria nyingine isiyokuwa Qur'an, fa'lam ya Muhammad, elewa ya Muhammad, annama yuridu Allah, kwamba Allah azza wa jalla anataka an yuaqibahum, awaadhibu Mayahudi bibadhi ijramihim, kwa baadhi ya makosa yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna kathiran minan nas, na hakika sehemu kubwa ya watu. Wa inna kathiran minan nas, na hakika sehemu kubwa ya watu la fasiqun, ni wenye kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La fasiqun, alfisqu, ufasiki maana yake ni khurujun an ta'ati llah, ni kutoka na kuacha taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ametakiwa aswali akaacha kuswali, hataki kuswali, afunge hataki kufunga, huyu anaitwa fasik. Kwa sababu gani? Kharaja an ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anatueleza tusishangae kwamba mbona Waislamu wengi lakini watekeleza ibada wachache. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, sehemu kubwa ya watu ni mafasiki. Unaweza ukashangaa Ramadhani kama hii, misikiti kama hii isijae watu. Wakati hii usishangae ukawaona watu hawafungi walio wengi. Ramadhani inakuja mpaka inaondoka, watu wanakula tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna kathiran minan nas, na hakika sehemu kubwa katika watu la fasiqun, ni wenye kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu anasema aktharu Haq, wanakwenda kinyume na haki ilivyo. Munhamikuna fil maasi, wamezama katika maasi. Allah azza wa jalla anaendelea kusema, afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hawa Mayahudi, afa hukma aljahiliya yabghun, hivi hukumu isiyokuwa ya Uislamu ndiyo wanayoitaka. Afa hukma aljahiliya, hivi hukumu isiyokuwa ya Uislamu yabghun ndiyo wanayoitaka itumike kwao. Hiyo ni istifham al-inkari wat-tawbih, ni istifhamu inayofidisha kuwalaumu na kuwakemea tendo lao la kutaka wahukumiwe na sheria zisizokuwa za Qur'ani. Sheria yoyote ile isiyokuwa ya Qur'ani, sheria hiyo inaitwa ni sheria ya kijinga, ni ya jahiliya. Kila sheria hata kama itakuwa imeandikwa na kuandaliwa na wasomi, muda wa kuwa ina khalifu Qur'ani, sheria hiyo inaitwa jahiliya. Na ndiyo maana Allah anasema afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu isiyokuwa ya Uislamu ndiyo wanayoitaka. Sheikh anasema alistifhamu lilinkari watawbih, hiyo hamza afa hukma, hiyo istifhamu ni ya kupinga na kuwalaumu. Wanalaumiwa wale ambao wenye kuzitaka sheria zisizokuwa za Allah zitumike badala ya Qur'an. Maana kwamba ayatawallauna an hukmika, wanakengeuka na kuiacha hukumu yako. Wayabtaghuna ghaira hukmi llahi, na wanataka hukumu isiyokuwa ya Allah. Wa huwa hukmu ljahiliya, na hukumu isiyokuwa ya Allah ndiyo hukumu ya jahiliya, kwa maana ni hukumu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya kusema afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi Mayahudi hukumu isiyokuwa ya Allah ndiyo wanayoitaka. Waman ahsanu min Allahi hukman, na ni nani huyo aliye mzuri mno na muadilifu mno wa hukumu asiyekuwa Allah? Waman ahsan min Allahi hukman, hiyo man kwa maana ya nafi, hakuna mzuri wa hukumu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsan kwa maana hakuna asiyekuwa Allah. Waman ahsan min Allahi hukma. Waman a'dal, nani huyo aliye muadilifu mno? Nani huyo aliyekuwa sawa sawa min Allahi, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, hukman, kihukumu. Ina maana kwamba hakuna hukumu iliyo sawa sawa, hakuna hukumu iliyo nzuri kuliko hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsan min Allahi hukman, ay waman a'dalu min Allahi fi hukmihi, na ni nani? Kwa maana hakuna aliye muadilifu mno kuliko Allah fi hukmihi, katika hukumu yake. Wa asdaq, na aliye mkweli mno fi bayanihi, katika kufafanua. Wa ahkam fi tashri'ihi, na yule aliyekuwa hukumu zake zimenyoka mno na zina hikma kuliko sheria zote kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria, hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hukumu pekee, kwa sababu zinaendana na maslahi ya mwanadamu. Yeye ndiye muumba wetu, na kila hukumu aliyoiweka ameiweka kwa hikma zake. Katutaka tuswali mara tano kwa hikma, hakuna atakayeteseka na kupata maradhi na kuadhibika kwa sababu ya kuswali kila siku mara tano. Katutaka tufunge Ramadhani, hakuna atakayedhoofika kiafya eti kwa sababu katakiwa afunge Ramadhani. Ametutaka tutoe zaka, hakuna atakayepungukiwa mali yake kwa sababu ya kuwasaidia wenye mahitaji. Waman ahsanu min Allahi hukman, hakuna aliye mzuri mno kuliko Allah kihukumu. Hukumu za Allah ndizo nzuri mno, lakini liqaumin yuqinun, hayo kwa wale watu wenye yakini.
Asiyekuwa na yaqini anaona hukumu za wanadamu ndio nzuri, na ndio maana kuna watu wanakataa mirathi ya Kiislamu, wanataka mirathi ya kibinadamu, wakati mirathi ya Kiislamu ndiyo mirathi iliyokuwa na uadilifu kuliko mirathi ya aina yoyote. Watu wanazikataa ndoa za Kiislamu, wanataka ndoa ambazo si za Kiislamu. Sasa Allah anasema waman ahsanu min Allahi hukma, na hakuna aliye mzuri mno kuliko Allah kihukumu, lakini hilo liqaumin yuqinun, kwa watu wenye kuyakinisha, kwa watu wenye yaqini. Ama asiyekuwa na yaqini anaziona sheria za kibinadamu ndizo nzuri mno kuliko sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyaeleza hayo, aya inayofuata anatuhadharisha kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara. Katika jambo ambalo halitakiwi ni kuwafanya wapenzi, kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara, siri zetu, habari zetu, mambo yetu tukawa tunawaambia Mayahudi na Manasara. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara, msiwafanye Mayahudi na Manasara awliyaa, kuwafanya ndio wapenzi wenu. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanyie Mayahudi na Manasara mapenzi. Ba'dhum awliya'u ba'd, ba'dhum, baadhi ya Mayahudi na Manasara, awliya'u ba'd, ni wapenzi wa baadhi ya wengine, kwa maana wao kwa wao ndio wanaofanyiana mapenzi. Yahudi na Nasara wanafanyiana mapenzi dhidi ya Waislamu, wanashirikiana katika kuwafanyia uadui Waislamu, lakini hakuna mapenzi kati ya Muislamu na Myahudi, kati ya Muislamu na Mnasara. Ndio maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanyie Mayahudi na Manasara mapenzi, mkawa mnawatetea, mnawanusuru na mnaomba msaada kupitia wao. Ba'dhum awliya'u ba'd, ay hum yadun wahida, Mayahudi na Manasara wanakuwa ni kitu kimoja. Hum yadun wahida, wao ni kitu kimoja. Ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Panapokuwepo maslahi ya Waislamu na huku kuna maslahi ya Wayahudi, basi Myahudi na Mnasara wanashirikiana katika kumshambulia Muislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza Waislamu kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'dhuhum awliya'u ba'd, ay hum yadun wahidatun 'ala almuslimin. Neno ba'dhuhum awliya'u ba'd maana yake Mayahudi na Manasara ni kitu kimoja juu ya kuwashambulia Waislamu. Leo duniani kuna vita kati ya Muisraeli na mshirika wake Marekani dhidi ya Muirani. Wairani ni Mashia, lakini ahlul qibla, aqida ya ahlus sunna wal jamaa wanasema wala nukaffiru ahadan min ahli alqibla.
Mkufurishi yoyote katika watu wanaoelekea kibla. Mashia kibla chao ni Kaaba, wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muislamu huwezi ukawa upande wa Mayahudi katika kuupiga vita Uirani. Mwenyezi Mungu anasema ba'dhuhum awliya'u ba'd. Mayahudi na Manasara ni kitu kimoja katika kuwashambulia Waislamu. Muda wa kuwa Wairani wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni ahlul qibla, hao ni Waislamu. Qibla chao ni Al-Kaaba. Ikifika wakati wa hija wanakwenda kufanya ibada ya hija, hakuna anayewazuia, maana yake ni Waislamu. Sasa kuwa wana mapungufu hayo ni masala mengine, lakini huwezi ukawalinganisha na wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-itlaq. Huwezi ukalinganisha Mashia na wana wa Israeli kwa maana Mayahudi, huwezi ukawalinganisha Mashia na watu wa Marekani kwa sababu wao ni ukafiri moja kwa moja. Kwa Qur'ani inatueleza ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao kwa maana baadhi ya Mayahudi wana mapenzi na baadhi ya Manasara, wao kwa wao ni kitu kimoja katika kuwashambulia Waislamu. Kama tutakumbuka ghazwatu Uhud, Makuraishi wametoka Maka, Banu Ghatafan wametoka katika miji yao kwa ajili ya kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi waliokuwa ndani ya Madina wakashirikiana na Makuraishi kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo makafiri wao kwa wao huwa wanashirikiana katika kuupiga vita Uislamu na kuwapiga vita Waislamu. Ndio maana Allah azza wa jalla anasema ba'dhuhum awliya'u ba'd. Imamu anasema hum yadun wahida. Hawa Mayahudi na Manasara ni kitu kimoja, ala almuslimin, dhidi ya Waislamu, litihadihim fil kufri wa dalali, kwa sababu ya ile kuwa kitu kimoja katika kupotea na ukafiri. Wote ni makafiri na wote wamepotea. Wa millatul kufri wahida, na mila ya ukafiri ni moja. Usiseme kwamba Mnasara na Myahudi wapo tofauti. Muda wa kuwa mila yao ni moja, hao wote ni maadui kwa Waislamu na hao wote wanawafikiana kuwafanyia uadui Waislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah anaendelea kusema waman yatawallahum minkum, na yoyote yule atakayewafanyia mapenzi katika nyinyi. Waman yatawallahum minkum, yoyote yule atakayewafanyia mapenzi katika nyinyi. Tuelewe vizuri kinachokataliwa hapa sio kwamba usishirikiane naye katika mambo ya biashara. Hapana, unaruhusiwa kwenda kununua bidhaa zao na wao kuja kununua bidhaa zetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu jirani yako hata kama si Muislamu kafariki, nenda ukashiriki mazishi yake. Una uwezo wa kumsaidia, msaidie kwa sharti tu asiwe haruriyu, asiwe anaupiga vita Uislamu. Ahlul kitab ni adui wa Uislamu. Wapo ambao wao ni Manasara, ni Mayahudi, lakini hawakuwa wenye kuupiga vita Uislamu. Tukisoma katika sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma wale masahaba waende Habasha kwa Najashi. Najashi alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa ni kiongozi muadilifu. Tumewaona kina Abdullahi ibn Salam alikuwa Mayahudi, lakini walisilimu wakawa ni wakweli katika Uislamu wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatueleza kwamba haturuhusiwi kuwafanyia mapenzi wale ambao wenye kuupiga vita Uislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawallahum minkum, na yoyote yule atakayewatawalisha akawafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara katika nyinyi, fa innahu minhum, basi huyo Watakuwa ni katika jumla ya wao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yahdi alqawma adh-dhalimin, hawaongozi kuwapeleka katika imani watu walio madhalim. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi, la yahdi ay la yahdihim ila al-iman, hawaongozi kuwapeleka kwenye imani alqauma adh-dhalimin, watu wenye kudhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wapo watu wana maradhi, na maradhi yenyewe ni maradhi ya unafiki. Hawa utawakuta wanaenda wanawatawalisha wasiokuwa Mayahudi, wanawafanyia mapenzi, wanakimbilia kwao katika kila hatua zao. Allah anasema fatara alladhina fi qulubihim maradun, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya shaka na nifaq. Maradhi ya hapo ni an-nifaq wa shak, unafiki na shaka. Fatara alladhina fi qulubihim marad, Muhammad, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya unafiki, yusari'una fihi, wanakimbilia kwa hao Mayahudi na Manasara. Imam anafasiri maradhi yaliyokuwepo, anasema shakun wa nifaq, shaka na unafiki ndio maradhi yaliyokusudiwa hapo. Maradhul qalb ni shakun wa nifaq. Fatara alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao waliokuwa ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Maradhi gani? Shakun wa nifaq, shaka na unafiki. Shaka hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nifaq ni ile kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Akiwa mbele ya watu anajionyesha yeye ni muumini wa kweli, lakini akiwa pembeni na makafiri anashirikiana nao na kuupiga vita Uislamu. Hiyo ndio nifaq. Unafiki maana yake ni idharu lilislam, kudhihirisha Uislamu wa ibtalu kufr. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza fatara alladhina yusari'una fihim, utawaona wale ambao fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Maradhi yenyewe ni shaka na unafiki. Yusari'una fihim ay yusari'una fi muwalatihim, wanakimbilia katika kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara, wa muawanatihim, na kuwasaidia. Wakiulizwa yakuluna, wanasema wakiwa wanaomba samahani na kutoa udhuru, nakhsha an tusibana daira, tunashirikiana nao hawa kwa sababu tunaogopa yasije yakatufika matatizo. Tusipowasaidia Mayahudi wakaja wakashinda, maana yake sisi tutafikwa na matatizo. Tuombe Mungu Muhammad ashinde. Kama ameshindwa, kashambuliwa na Mayahudi, nakhsha an tusibana daira. Wanaulizwa kwa nini mnashirikiana na Mayahudi? Wanasema yaqulun, wanasema nakhsha, twahofia na kuogopa, antusibana dairatun, yasije yakatupata matatizo. Daira ni mzunguko. Yawezekana Mayahudi wakapigana na Muhammad, Muhammad akashindwa, sisi tutakimbilia wapi? Sasa ili tusikose pa kukimbilia, ni lazima tutengeneze mapenzi na hawa Mayahudi, hata wakishinda tutabaki salama. Hii ndio maana ya kusema yaquluna, wanasema nakhsha an tusibana daira, ay yaquluna mu'tadhirin, wanasema Mayahudi wakiwa wanatoa udhuru an muwalati lkafirina, katika kuwatawalisha na kuwafanyia mapenzi makafiri, wanasema nakhafu hawaditha dahri, tunaogopa.
yasije yakatufika matatizo ya zama, wa shururahu, na shari zake, an yadhfara alyahudu bilmuslimina, wakaja Mayahudi kushinda kuwashinda Waislamu, fala yatimu al-amru li Muhammadin, alafu baadaye jambo likawa halikutimia kwa Muhammad. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunashirikiana na hawa Mayahudi ili hata ikitokea Muhammad ameshindwa, sisi tutabaki kuwa salama. Sasa hili ni jambo la hatari sana. Maana yake kunapatikana kitu kinachoitwa usaliti, kwamba sisi tunashirikiana na hawa, hata kama Muhammad akishindwa tutaendelea kubaki salama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fataralladhina fi qulubihim marad, Muhammad, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, kwa maana maradhi ya unafiki na maradhi ya shaka. Yusari'una fihim, wanakwenda haraka katika kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara. Yaquluna, wanasema, ikiwa wanatoa sababu kwa nini wanawafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara, wanasema nakhsha an tusibana dairatun, tunaogopa yasije yakatufika matatizo. Tunaweza tukawa upande wa Muhammad tu, alafu Muhammad akashindwa. Sasa akishindwa, uso wetu tutauweka wapi? Ili tupate pahala pa kuweka uso wetu, ni lazima na hawa Mayahudi na Manasara tuwafanyie mapenzi. Hata wakishinda watajua kwamba hawa tulikuwa nao pamoja kabla ya Muhammad kushindwa kwake. Allah anawaambia fa'asa Allahu an yatiya bil fath. Hilo ni jibu. Jibu hili wanapewa hawa wanafiki ambao wanaona kwamba huenda Muhammad akashindwa na wao wakawa upande wa Mayahudi. Allah anawaambia fa'asa Allahu an yatiya bil fathi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ushindi, yaani anakusudia fatha Makka, ikakombolewa Maka ikawa darul Islam. Fa'asa Allahu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yatiya bil fathi, ataleta ukombozi, Maka ikakombolewa, na ikishakombolewa Maka ikawa darul Islam, basi maana yake tayari ushindi kwa mtume na kwa Waislamu umeshapatikana. Na ndani ya aya hii maana yake anaambiwa bwana mtume kuna alama na ishara ya kukombolewa Maka, kwa sababu neno asa linapotumiwa kwa Allah hakuna kubahatisha, sio kutaraji kwamba ni uhakika lazima ushindi utapatikana. Kwa hivyo asa au akaleta jambo lolote lile kutoka mbele yake, kwa maana yuhlikuhum biamrin min indi, au anaweza akawaangamiza Mayahudi kwa jambo lolote kutoka kwa Allah. La yakunu fihi tasabbubu limakhluqin, jambo ambalo halina kusababishwa na kiumbe. Mwenyezi Mungu anaweza kaleta ushindi tu, kama vile kisoma katika ile vita ya Bani Nadhir. Bani Nadhir, Mwenyezi Mungu alitia hofu katika nyoyo zao, faqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Mwenyezi Mungu katika kuleta ushindi si lazima mpaka mwanadamu na yeye afanye jambo. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta ushindi kwa kutia hofu katika nyoyo za maadui. Banu Nadhir ambao walikuwa wakimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, Allah aliwapa ushindi Waislamu kwa kutia hofu ndani ya nyoyo za hawa Banu Nadhir. Qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Mwenyezi Mungu anasema wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah akatia ndani ya nyoyo za Mayahudi hofu. Yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanabomoa majumba yao kwa mikono yao, wa aidil muslimin, na kwa kutumia mikono ya Waislamu. Wanahama kutoka Madina kwenda mbali kabisa. Kwa hiyo katika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu na kiumbe Abubakar, msiwe na shaka, msiwe na hofu kwamba labda hapa tutaonekana sisi hatuko wawili, na Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wetu hapa. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, usiwe na hofu, usihuzunike, punguza husni. La tahzan, punguza husni, sio usihuzunike, kwa sababu husni ni kitu cha kimaumbile. Punguza husni, kuhofu, kuhuzunika, kufurahi, kughadhibika, kupenda, hizi ni sifa za mwanadamu, haziepukiki na yeye. Hata yule sahaba aliyekuja, fa'asa Allahu an ya'tiya bil fath, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ushindi, au amrin min indihi, au akaleta jambo lingine lolote lile kutoka kwake. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, fayusbihu, wakawa hao wanafiki, ala ma asarru, juu ya yale ambayo waliong'ang'ania na kubaki nayo, na fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, nadimin, ni wenye kujuta. Kwa hiyo aya inatufundisha hatutakiwi kuwa na unafiki, kwa sababu unafiki ni mbaya. Tushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usiseme mimi sifanyi jambo hili la dini halina maslahi kwangu, nashika huku kwa sababu ndio kwenye maslahi. Huenda huko kwenye maslahi, maslahi yakapotea. Kwa hiyo tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara, msiwafanyie mapenzi. Halina maana kwamba usiende dukani kwake asiyekuwa Muislamu kununua bidhaa, nenda. Madama anauza vitambaa vya kanzu, vitambaa vya magauni, na wewe shughuli yako ushonaji, nenda kanunue. Wewe duka lako la rejareja, yeye ana duka la jumla, si Muislamu, kanunue bidhaa kwake. Kinachokataliwa ni kuwafanyia mapenzi. Lakini yale maisha ya kibinadamu, na tunatakiwa tushirikiane nao. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka dir'i yake, aliweka suweta lake la vita, aliweka rahani kwa Myahudi. Ni kuonesha kwamba mambo ya muamalat, mambo ya kuuziana, kukopeshana, kuwekeana rehani yanakubalika kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini kufanyiana mapenzi, siri za Waislamu kazipeleka kwa asiyekuwa Muislamu, hili ndio jambo ambalo halitakiwi. Lakini tajiri yako unachukua bidhaa kwake, si Muislamu, chukua bidhaa, fanya biashara, muamala kama huu unakubalika, madama mwaminifu, una shughuli zako, muajiri. Sababu tunachokiangalia hapa ni uaminifu katika biashara. Hapa pana Muislamu si mwaminifu, anakuibia, na hapa yupo mtu si Muislamu lakini mwaminifu. Huyu mwaminifu ndo anayetakiwa ili biashara ikue. Lakini kufanya mapenzi yale siri za Uislamu wakapewa maadui, hili ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa analikataza. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi mlioamini msiwafanyie Mayahudi na Manasara mapenzi. Ba'dhuhum awliya ba'd, wao kwa wao ndio wanaotawalishana dhidi yenu nyinyi. Waman yatawallahum minkum, yoyote yule atakayewafanyia mapenzi katika nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, basi na yeye ni katika jumla ya wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aana fi ma'siyatin fa huwa sharik, anayemsaidia mtu katika maasi na yeye ni mshirika katika hayo maasi. Amekuja mtu ukamuelekeza pahala panapouzwa pombe, hata kama wewe haukunywa, na wewe umeshiriki. Kwa hiyo kuwafanyia mapenzi wasiokuwa Waislamu, maana yake na wewe unashirikiana na hao katika Qur'ani. Haiishi tu na Fathi Makka, ushindi kwa Waislamu muda wowote na zama zozote. Qur'ani haiishi na wakati fulani. Qur'ani ni kitabu cha kila zama.
Fa asa Allahu an yatiya bil fath, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ushindi, au amrin min indi, au akaleta jambo lolote lile kutoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ameizungumza Fathi Maka kwa sababu waliokwenda kuikomboa Maka ilikuwa ni Mtume na masahaba zake, lakini amri min indi, inawezekana jambo hili akalifanya mwenyewe Allah tu pasi na ushirika wa mwanadamu. Ndio maana au amri min indi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, wakawa juu ya kile walichong'ang'ania na kukificha ndani ya nyoyo zao ni wenye kujuta. Tulipoanza wayaqulu alladhina amanu ahaulai alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim